أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hotuba yetu ya leo nataka kuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na maneno atawassuli au alwasila. Neno hili atawassuli, neno katika maneno ambayo hutumika katika ibada kwa Waislamu kufanya tawassuli katika ibada. Swali ni je, hiyo tawassuli Maana yake ni nini? Tukishaipata maana yake tutajua inafaa haifai, na kama inafaa inafaa vipi, na kama haifai haifai vipi. Kwa nini mada hii? Hii ni mada ambayo bado ina munasaba wa hali ambayo tuko nayo katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu ya kidini, hususan Waislamu. Ikiwa nikisema hususan Waislamu ni kwamba katika matatizo yote ya kiibada ambazo zenye ikhtilafu mbalimbali mpaka kupatikane makundi mbalimbali, hili jambo linahusika. Na neno hili tawassul unaweza ukalitumia likawa kwa njia nzuri na unaweza ukalitumia likawa kwa njia mbaya. Sasa umuhimu ni wewe uelewe hii tawassuli ambayo wewe unafaa kuishika ni gani na ipi ambayo hufai kuishika, ili ukija ukisikia kitu fulani hakifai au kufanya tawassuli kwa kitu fulani hakifai, uelewe kina au mzizi wa maneno haya. Ndugu zangu katika imani, neno tawassuli neno ambalo hukusudiwa katika sheria kwamba mwanadamu huwa talabul wasata, mwanadamu kutaka wasata. Wasata ni mtu wa kati, mtu ambaye anafikisha ujumbe badala yako. Kwa lugha ya kawaida, maisha yetu ya kawaida tunasema hata ukisoma Kenya yetu ni lazima uwe na godfather. Tunasema maneno hayo kwamba lazima hata ukisoma, lakini huwezi kupata kazi nzuri mpaka uwe na godfather, yaani mtu. Maana yake ni si kwamba anaenda kumwabudu huyu, lakini lengo lake kwamba huyu ndiye atakayechukua, mwambie bana, wewe utaingia kazi mahali pale, mimi nitafika kwa fulani, nitazungumza naye. Tunaelewana Waislamu? Sasa haya ni maisha yetu ya kawaida kati ya mimi na wewe. Kuwa uko na mtu ambaye ukishamaliza kusoma, wewe umemaliza kusoma tu, mimi nitakuchukua nikuweke kitengo fulani cha ujasusi au kitengo fulani katika polisi au kitengo fulani katika kampuni fulani au katika sehemu fulani. Maisha yetu ya kawaida. Sasa sisi huchukua maisha yetu ya kawaida tukaanza kuyatafutia na nafasi kwa Mungu. Kwa wanasema wanachuoni kwamba huwa talabul wasata, atawassuli ni kutaka mtu wakati, mtu ambaye yuko kati baina yako wewe na Allah, wa dua, na pia vile vile kwa huyo mtu awe anaweza kuomba bikulli ma ya'taqidu uluwihi au uluwi sha'nihi, aweze kuomba chochote ambacho anakihitaji kupitia huyo mtu ambaye ako na daraja mbele ya watu au ana daraja mbele ya Allah. Kwa hivyo anataka kutumia hiyo daraja yake imfikishe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liqadai hajati, ili aweze kumaliza haja zake. Hii ndio maana ya tawassul. Kwa ukisikia neno tawassuli ni kutaka mtu wakati ambaye anaweza kuchukua ujumbe wako unaohitaji ufike kwa fulani, na vile vile ikafanywa pia ujumbe wako ufike kwa Allah kupitia fulani. Hiyo ndio maana ya tawassuli. Ikiwa ndio maana ya tawassuli, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kwenye neno kama hili la atawassul? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ar-Rum, tanzilul kitabu min Allahil azizul hakim, kwamba hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah mwenye enzi mwenye hekima. Inna anzalna ilayka alkitab, hakika yetu sisi tumekuteremshia wewe Mtume Muhammad kitabu sallallahu alaihi wasallam, ambao si chengine kitabu hiki ni Qur'ani, bil haqi, kitabu ambacho kimeshikamana na haki, kitabu ambacho kina haki ndani yake. Kwa hivyo ikiwa kina haki, fa'budillaha mukhlishan lahu din, amri ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwabudu Allah umtakasie yeye dini yake. Mwabudu Allah umtakasie yeye dini yake. Hii ni amri kwa Allah, anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kulikuwa na manabii, kulikuwa na vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haikuja amri kwamba kwenye kumwabudu Allah apitie kwa fulani, bali Allah akasema mukhlisan, umtakasie chenye kutakaswa huwa ni kisafi, ni hicho peke yake, hakina mwingine. Mukhlisan lahu din, umtakasie yeye dini yake. Na hii ndio amri Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wanadamu wote, akasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu, na hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah wamtakasie yeye dini yake. Kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi tumwabudu yeye na kumtakasia yeye dini yake. Tunafaa dini iliyo sawa, iliyo kamili. Wayuqimu salata wa yutu zakat, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Kwa dini iliyo sawa ni dini iliyo na ikhlas ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi sisi huhukumiana ikhlas katika mambo ya maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu ya kawaida tukahukumiana kwamba huyu mtu hana ikhlas. Kwa mfano, mwalimu wa madrasa akiitisha fees akamkera mzazi, kisha mzazi atasema walimu wa siku hizi bana wanafundisha dini lakini hawana ikhlas, kwa sababu aliitishwa fees. Elewana vizuri? Lakini sisi tunasema kwamba lengo la ikhlas ni amali ya mtu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeafikiana mimi na wewe, toa pesa fulani nikufundisha, haijamaanisha kwamba imeondoa ikhlasi yangu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo mengine tofauti na haya ambayo tumeafikiana. Kwa nini? Almuslimuna ala shuruti, Waislamu husimama kwa sharti zao walizowekeana. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika imani, swala la ibada yoyote ambayo unaifanya ni lazima iwe na ikhlas, iwe unaifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa inatakaswa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana kutaondolewa kila aina ya kitu ambacho kitaleta maana ya chengine kushirikishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema katika sura Al-Baqara aya 256, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotofu uko wazi. Faman yakfur bitaghut, ambaye atakufuru taghut, wa yu'min billah. Taghut ni nani? Wakasema wanazuoni, at-taghut huwa ash-shaytanu da'i ila ibadati ghayrillah. Taghut ni shetani mwenye kulingania ibada isiyokuwa ya Allah. Wengine wakasema at-taghut huwa kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radhi fa huwa taghut, kila aliyeabudiwa kinyume na Allah na yeye akawa yuko radhi juu ya ibada hiyo iendelee kwake, huyo ni taghut. Kwa hiyo na maana taghut ni kila kitu ambacho mwanadamu anaenda kujikurubisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande wa mwanadamu ni pale wewe utakapokubali kwamba mimi ni katika kabila fulani au ni katika watu fulani. Kwa hivyo mimi madhali mimi ni katika ukoo wa masharifu au ukoo wa mawalii, basi wakija wakiinama na kumsujudia ni mahali pake, huyo ni taghut, huyo ni taghut. Na Allah anasema faman yakfur bitaghut wa yu'min billah, yule atakayekufuru taghut na akamwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama laha, huyo mtu ndiye ambaye ameshikamana na kamba nzito isiyokatika. Kama gani hiyo? La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Hii ndio kamba ambayo inakusudiwa. Kwa ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'budillaha mukhlishan lahu din, muabudu Allah mtakasia yeye dini yake. Kisha akasema ala, jueni na mtanabahi, lillahi dinul khalis, kwa Allah dini yake ni safi. Dini ya Allah ni safi, Haina shirki ndani yake. Walladhina ittakhadhu min duni, lakini wale ambao watatafuta asiyekuwa Allah auliya, wakawafanya ni vipenzi, auliya wakawafanya ni vipenzi. Kisha kuna maneno huwa wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wanasema sisi hatuwaabudu mawalii, sisi hatuwaabudu masharifu, sisi hatuabudu makaburi. Ehe, wafanya nini? Liyukaribuna, tunataka kujikurubisha kwa Allah. Kwa hivyo ina maana huyo ndio wasikwa, huyo ndio wasikwa. Mtu anaomba kwa kutawassali na makaburi, mtu anaomba kwa kutawassali na miti, na hapa ndio shirki kubwa iliyoingia kwa watu ambao ni jamii ya Kiislamu kwa jina la neno tawassul. Kwa sababu ya jina la tawassul kukapatikana mambo mengi ambayo mpaka dunia sahihi lau utamwibia mtu awe ni Muislamu au si Muislamu. Wengi wamekuja katika kuuliza maswali kama haya, bali wamekuja katika vituo vya ruqya ambayo tunafanya, anasema ustadhi, mimi kuna mtu ameniibia, nataka usomee Albadili. Tunaelewana Waislamu? Nataka unisomee Albadili. Nini maana Albadili? Nasema Albadili ni Kiswahili, lakini asili yake ni Ahlul Badri. Ahlul Badri ni watu waliokufa katika vita vya Badri. Kwa hiyo mwenye kusoma Albadili anasoma majina ya watu, ni shirki. Huyo anasoma majina ya watu waliokufa ambao ni maswahaba Ahlul Badri, na hiyo ndio inaitwa tawassul. Tawassuli gani isiyofaa? Kwa sababu gani? Kwa sababu umejitegemeza au umeomba watu, umemuomba Allah kupitia nini? Watu fulani. Hayo ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo katika dunia inatambua kwamba Waislamu wakikisomea Albadili, wewe umekwisha, utakuwa kichaa kama ndawazimu. La, hayo majina ukiyasoma hauwi kichaa. Mtu hachiziki. Allah anakubali dua yako kwa lengo lako mtu aliyekudhulumu. Wakati mtu amekudhulumu, kuomba dua yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ittaqu da'awat al-madhluma walau kana kafira. Ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa hata kama ni kafiri. Kafiri utamwekea misingi ya kuomba? Hautamwekea misingi ya kuomba. Kwa hivyo na maana anaweza kuomba kwa jina la Yesu, anaweza kuomba kwa jina la sahaba, anaweza kuomba kwa jina la jini, anaweza kuomba kwa jina la binti. Cha msingi yeye ameomba, Allah anasema iogope dua yake hata kama si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu umemdhulumu. Kwa kinachokudhuru ni yale makusudio yake ya nia katika kukuapiza wewe uliyemdhulumu, lakini sio Ahlul Badri. Ahlul Badri na mwenye kufanya hivyo akapewa kwa kile alichokiomba kwa nia yake, yeye ni mushriki. Amemshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amemshirikisha na kina nani? Amemshirikisha na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio tawassuli ambayo tumezungumzia mbovu, ambao Waislamu hawafai kuifanya. Ala lillahi dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanasema sisi hatuabudu wao ila tu tunataka kujikurubisha kwa Allah zaidi kupitia wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Mwenyezi Mungu atawahukumu hao fima hum fihi yakhtalifun, kwa yale ambao wametofautiana nayo. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia katika aya hii akisema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, Mwenyezi Mungu hamuongozi mtu ambaye ni muongo kisha ni kafiri. Hii inakuwa ni hukumu ya yeyote ambaye atakuwa amesimama kumwomba Allah kupitia fulani. Huo ni kadhibu, ni muongo, kisha ni kafiri katika watu ambao ni makafiri, kwa sababu ameomba kupitia watu. Na hii ni Qur'an, ndugu zangu katika imani, haina cha udhaifu wala nini, ni qat'i thubut. Tunafahamiana ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo wanadamu tunayafanya kwa kuomba Kina fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kulipiga vita hili jambo ni kwa sababu wa kwanza kuleta tawassuli, wa kwanza kuleta tawassuli kwa viumbe vya Allah ni Ibilisi alayhi laana. Ibilisi ndiye ambaye alileta tawassuli. Alileta vipi? Soma neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia tafsiri inasemaje tafsiri hiyo katika sura An-Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Nuhu alayhi salam wakati akiwalingania jamaa zake walikuwa wamegoma katika kumfuata Nuhu alayhi salam. Historia inasema Nuhu alayhi salam alifanya dawa miaka 950 na riwaya zingine ziko mbalimbali sema ni zaidi ya 950. Hiyo ni dawa peke yake, lakini watu waliweza kumfuata walikuwa ni watu wasiozidi 80 ndio waliweza kumfuata. Kwa hiyo ikabidi Nuhu alayhi salam aweze kuwaapiza watu kama wale, kisha akatoa kwa nini anawaapiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wakiambiana maneno haya, la tadharunna alihatakum, msiache waungu wenu, wala tadharunna waddan, wala msimwache waddan, wala suwaa, wala suwaa, wala yauqa, wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa ni waungu watano walikuwa wanaabudiwa wakati wa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Waungu hawa asili yake ni watu wema wa Nabii wakati wa Nabii Allah Nuhu. Hawa walikuwa ni watu wema, kama vile ambavyo sisi tunasema haya ni makaburi ya masharifu, ina maana ni watu wema. Nao hao walikuwa ni watu wema, lakini fikra hii shetani aliileta vipi? Nenda kasome vitabu vya tafsiri, angalia katika hicho kitabu cha tafsiri cha Ibn Kathir, utaona silsila ambayo shetani aliifanya mpaka wakaanza kuabudiwa hao watu. Ibilisi alayhi laana aliwaendea J baada ya J, generation baada ya generation, anawaendea kikundi cha kwanza, anawakumbusha kuhusu watu wema. Watu wema hao watu walikuwa wanawasoma kwamba walikuwa ni watu wameshikamana vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akaenda akawakumbusha, mnakumbuka fulani na fulani na fulani walikuwa vipi mbele ya Allah, walikuwa wakiomba dua zao hazianguki, walikuwa wanachokitaka. Mwanzo dunia ilikuwa imejaa neema, wakati ambao wao wapo, walikuwa wakimwomba Allah dua zao moja kwa moja, akikuwekea mkono basi kila kitu kinakuwa tayari. Sasa kwa sababu ya hamu hiyo, na hiyo ndio hamu ambayo tuko nayo sisi, kwamba tunataka wasila kwa hawa watu. Kwa namna hiyo wakaambiwa, sasa kwa nini mnaacha kuwataja watu kama ambao ni wema waliokuwa Mwenyezi Mungu ni vipenzi vyake? Wakaanza kukumbushana historia ya watu kama hao. Shetani akaenda baada ya karne na karne, akarudi akaipata jeli nyingine, kumbe amepanda mbegu ya wao kukumbushana kuhusiana na wema waliofanya waliotangulia. Alipokuja baada ya karne zingine, Ibilisi alayhi laana akasema, nyinyi hawa watu mnawataja lakini kinafiki. Kama ilikuwa si wanafiki, msingeacha makaburi yao yakawa yako kwenye misitu. Kwa hivyo tufanyeje sisi? Hatujui makaburi yako wapi. Na ameenda kwa sura za mtu mzima wa zamani, mimi najua, akaenda akawaonyesha makaburi yao yako kidogo kidogo, mpaka wakaja sasa katika wakati sasa kwenye makaburi lazima yalimiwe, yakishalimiwe katika wakati lazima yawe yatajengewa, mpaka yakawa yanaandikwa na majina. Mwishowe sasa akaja akawaweka kwenye fikra kwamba sasa zianze kuchorwa picha zao, mpaka yakawa ni masanamu yamewekwa ndani ya misikiti. Hawa watu wametajwa ndani ya Qur'an zangu, hawa ni watu wema, kama vile ambavyo tunaitakidi kwamba hayo makaburi ambayo tunaambizana kwamba usiende, haina haja kuenda tena Madina. Kama unataka wewe sahihi kwenda Madina kumzuru Mtume, pitia kaburi la sharifu fulani au pitia kaburi za masharifu, itakuwa sawasawa umefanya ziara ya Mtume. Malengo wa Waislamu sio malengo ya kwamba ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume. Ibilisi yake ni baridi, Ahakikishe kwamba sasa hawa watu wanaabudiwa, na wanaosema hivi ni watu ambao wao kuabudu hayo makaburi kwao kitu cha kawaida, si tatizo kwao kabisa, kwa sababu historia tuko nayo kwamba wako watu ambao wanaabudu hayo makaburi. Kwa ndugu zangu katika imani, huu ndio wasila ambao umetufikisha wakati kutoa katika Uislamu kwa sababu ya kupenda ubwete, kupenda bwerere. Vipi? Kwamba sasa wewe haina haja kujikalifisha tena, kupata tushapale niombee kuwa bana mambo yangu yawe sawa. Wewe mwenyewe hutaki kuomba, wewe mwenyewe hutaki kujishughulisha na ibada, unataka ukae kila wakati kubebewa akili kwa sababu ya kutaka heri ambayo inapitia mwenzako. Haya ni makosa katika makosa makubwa, ndugu zangu katika imani, na mwanadamu amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoyakataza haya, watu walipokuwa hawakomeki, ndio yakaenea haya yakafikisha mpaka wakati kwamba sasa unakuta Muislamu wa mganga ni kitu cha kawaida. Hivi sasa katika mitandao kuna ishu zinaendelea kuhusiana na masharifu matapeli. Nafikiri mkiingia mnawaona. Lakini hawa hawakuwa hivyo, isipokuwa ni fitina walizojengewa na wale ambao wanatapeliwa ni watu kama hao, ni watu ambao hawana tauhid, hawajui Allah ni nani. Kwa sababu kama unamjua Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema ndani ya Qur'an, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, ambaye anamtegemea Allah, Allah ndio ngome yake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ambaye anamwogopa Allah, Allah anampa njia nyepesi, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Huyu ni mtu ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huyu amekuwa sharifu, bila shaka kama kweli ni sharifu, hawezi kuwa sharifu, lazima awe na nini? Na takwa Allah. Kwa nini na wewe usiwe sharifu? Asharifu man sharafa nafsi, sharifu ni yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Ulitakasa nafsi yako na nini? Ulitakasa nafsi yako na ushirikina, ulitakasa nafsi yako na machafu, unaitakasa nafsi yako na kila aina ya katazo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza kwako, tayari wewe unatosha kuwa sharifu. Kumbe kwa maana hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi sote tuwe masharifu, tuache kutegemea. Lakini kwa sababu hiyo ya kwamba tunapenda kutegemea, angalia kwa Uislamu fikra kama hizi. Ibilisi alayhi laana, wakati alipowafuata hawa watu mpaka wakati kwa wanaabudu hawa wema waliotangulia, ilikuwa ni jopo kubwa ambalo limeenea katika dunia. Hivi sasa hivi tukizungumza hivi ni kwamba tuko katika maeneo ambayo yako na makabila mbalimbali. Haya makabila wana waungu wao ambao wanawaomba kupitia hao wafike kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, katika jamii ya Kimijikenda, sio wametutaja juu ya Mijikenda. Kwa hiyo tunatibu ugonjwa. Unaelewa na kwa sababu tukipiga mifano wengine huondoka akiwa na kelele. Lakini katika majumba ya jamii za Kimijikenda, wale walioshika zile asili za zamani, nje ya nyumba huwa kuna vijiti vitatu ama vinne vimekita. Hivi vijiti wanaviita mikoma. Vijiti hivi vimefungwa vitambaa aina tatu: cheupe, cheusi na chekundu. Kazi yake ni kazi yake anatoka kila asubuhi akiwa ameshika kata la maji na anazungumza na yale maji kwa lugha ya kawaida, anasema ni kuhata. Anahata nini? Mikoma. Mikoma ni nini? Wanakusudia watu waliokufa. Na hata katika lugha za kiganga za kawaida, wakati anazungumza na dawa ili akupe wewe, kwamba ile dawa sasa ndo anaibariki akupe, anasema komati mulunguzulu. Maana yake ni waliokufa chini, Mungu juu, washirikiane kumtibu huyo. Hiyo ndio shirki, huo ndio ushirikina. Tunaelewana Waislamu? Mfano kama huo ni sawasawa kwamba unaomba dua zako zote kwa uzuri, Mungu aliye juu atufanyie moja mbili tatu, kisha unasema in the name of Jesus. Shirki.
Mfano huo ni sawasawa kwamba wewe unaomba kwa yote kisha unasema in the name of Muhammad. Kwa nini useme hivyo? Au wapi Waislamu wanasema hivyo? Wasema si kwamba tunasingizia watu kuomba kupitia jina la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni shirki. Mfano wa hayo ni katika kasida ambayo huwa inaimba tena watoto wetu ndani ya majumba, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' al-karami. Haya maneno maana yake ya Rabbi bil Mustafa, bi maana bi barakati Mustafa au bi jahi Mustafa balligh maqasidana. Hiyo ni shirki, hiyo ni shirki na inafanyika katika majumba yetu. Tunafahamiana Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, nawaita kwa jina tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Allah, wabtagu ilaihi alwasila, na mtake wasila kwake yeye. Ilaihi, tunataka wasila kwake yeye. Wasila gani ambayo inahitajika? Aya hii wengine wakatafsiri kwamba labda wasila sasa ndipo kutafuta mtu umuombe. La, ingekuwa ni hivyo, ilikuwa yatosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutupa ruhusa sisi kuomba katika kaburi lake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah, anasema Allahumma la taj'al qabri 'idan tu'badu min dunillah, Mola wangu usilifanye kaburi langu ni idi. Na maana ya idi kwa sababu watu watakuwa wanarudi kila wakati, lakini lengo la kurudi kwao tu'badu min dunillah, ikawa kaburi inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika riwaya nyingine akasema Allahumma la taj'al qabri wathanan tu'badu min dunillah, Mola wangu usijalie kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosha dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kwamba ni mwelekeo mzuri wa kuonyesha wazi kwamba hakuna yeyote ambaye anafaa kuomba kupitia yeye. Ikiwa haikufaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haitofaa kwa mwingine yeyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, taqullaha wabtaghu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, na piganieni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate kufaulu. Ndugu zangu katika imani, atawassul kwa mfano huu ambao tumezungumzia ni haramu na ni shirki. Sasa wasila ambao Mwenyezi Mungu anautaja tuweze kufuata ni gani? Tawassuli ambayo inafaa Muislamu aweze kuifuata ni kutawassali kwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake matukufu, muombeni kwa majina hayo. Hiyo ni wasila, hiyo ni tawassul. Tena ni tawassul ambayo inafaa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumuombe kwa majina yake matukufu. Bali hadithi ziko nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha kwamba ni jina gani, majina gani ukiyatumia katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujibu dua yako. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema ndani ya Qur'an, qul ud'u Allah, sema niombeni kwa jina la Allah, muombeni Allah kwa jina la Allah, au Ar-Rahman, au muombeni kwa jina la Ar-Rahman. Hizo ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka wasila, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusudia jina fulani la Allah, umuombe kwa jina kama hilo, wallahi moja kwa moja dua yako itakuwa ni makbul, kwa sababu umefanya wasila ambayo ni ya halali, wasila ambayo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hujapitia sehemu nyingine, vichochoro vingine vyovyote. Kwa mtu ambaye mpaka wengine wanaenda kutemewa mate ndani ya midomo yao eti kwa sababu anataka baraka za shehe, kwa kuwa ulimi wake ni ulimi wenye kutaja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mambo ya aibu, ndugu zangu katika imani, mara nyingi tukizungumza vitu kama hivi Tunakusudia watu kujitakasa na kitu kinachoitwa shirki, kwa sababu shirki katika jamii watu wengi wameziba masikio ama wanajifanya hawajui nini shirki, na ni kwa sababu wamevikimbia vitabu vya kisheria. Lakini leo tutarudi kwenye vitabu vya kisheria, utakuta shirki sio fikra yako ya kwamba ni kwenda kwa mganga tu, la, lakini ukiangalia maana kama hiyo ni fikra mbalimbali ambazo ziko katika akili zetu katika masala ya ibada ambayo ni kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul ud'u alladhina za'amtum min duni, sema ewe Muhammad, waiteni wale ambao mnadai kwamba wana ubora kwenye kinyume na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema hao wala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawawezi kuzuia dhara lolote kwenu nyinyi wala kulibadilisha. Na ni kweli, wangapi huenda wanakimbilia makaburini, mwishowe wanarudi wakiwa hali zao ni vile vile, bali wapo ambao tunawajua katika wakubwa makubali ukubwa ambao wamekuja tumewafanyia ruqya ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu makaburi hayakuwafaa, hayakuwasaidia, kwa sababu aliyoko kaburini mwenyewe anahitaji dua kutoka kwako, wewe unaenda kumuomba kusaidie nini maskini? Haya ni makosa katika makosa makubwa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrab, hawa ni wale ambao wanamuomba Allah lakini wanatafuta kwa Mola wao wasila, ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu, na bado wanaogopa watu kama wenye sifa hii, wanaogopa, wanatarajia rehema za Allah na wanaogopa adhabu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna adhaba rabbika kana mahdhura, adhabu ya Mola wako unafaa kuwe na hadhari nayo. Kuwa na hadhari na adhabu ya Allah ni kuhakikisha kwamba uko mbali kabisa na vitu ambavyo watu wanamshirikisha Allah kupitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama ukishatoka asubuhi na kiirizi chako mpaka uongee nacho ndio utoke uende zako kazini, hiyo ni wasila ya shirki, wache. Tunafahamiana Waislamu? Kama una chochote katika imani, kuna wengine licha ya kwamba vitu wako navyo mpaka wako na tashaum. Tashaum, unajua Waislamu, tashaum ni kupiga ukorofi. Piga ukorofi mathalan, unatoka tu hivi nje ya nyumba unaenda zako kazini, unakutana na mwanaume. Mwanaume mtu kama wewe anarudi na anasema hii boss. Kutana na mwanaume mwenzangu. Kwa hivyo wanakutana na demu. Ati sasa ndio kidogo itakuwa ni kuonyesha kwamba hali nzuri, jenda hiyo imelengana. Kwa hiyo hali nzuri, anarudi ndani mwake, hajiandae tena kutoka. Hizi zote ni aina za shirki. Ama labda kusikia ndege fulani ametoa sauti, na hiyo dalili kwamba kutafiwa. Haya yote katika aina za shirki ambazo wanadamu wako nazo na ni makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, miongoni mwa tawassuli za kisheria ambazo zinafaa ni kutawasali kwa Allah kwa majina yake matukufu, na mengine ni kutawasali kwa amali zako ambazo ulizifanya ikhlasan lillah, na haya mambo yako ndani ya hadithi, mpaka hadithi ile ya wale watu ambao waliweza kufunikwa na pango, na baada hapo wakaanza kutawasali na amali zao ambazo walikuwa wamezifanya, amali ya mtu kumtanguliza mzazi kuliko mwingine, amali ya kuambia muogope Allah na mengineyo, ikawa ni sababu ya kutoka katika dhiki kama hiyo. Kwa hiyo ina maana wanadamu tunalazimika tuweze kujitahidi kufanya amali ambazo zitakuwa zina siri kubwa baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni miongoni mwa sababu wa kwamba unaweza kutawasal na amali kama hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee matatizo ambayo uko nayo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في الغاز. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الجوع، وقنا عذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.